Licha ya kuwepo kwa taasisi nyingi zilizoanzishwa kwa lengo la kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali ikiwemo shughuli za kiuchumi, lakini bado inaonekana kundi kubwa la watu wenye uhitaji wa misaada hiyo halijafikiwa.
Sadaka kidogo kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, nikakusaidia kidogo, tuipokee hivyo japo kidogo haija.
Katika kulifikia kundi la watu wenye uhitaji wa misaada mbalimbali, taasisi inayojishughulisha na kutatua changamoto zinazowakabili wanawake Zanzibar, Women Welfare Association ZAWOWA, kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake imefika katika kijiji cha Kikungwi Wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo la kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa wanawake yatima na watu wenye ulemavu. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huu, mkurugenzi wa taasisi ya ZAWOWA Zuhura Ramadhani Saidi amesema mbali na msaada waliokabidhi kwa wanakijiji hao, lakini wamegundua kuwa kuna changamoto nyingi kijijini hapo, hivyo wameahidi kuzichukua na kuzifanyia kazi ili ziweze kutatuliwa.
Sisi kama wanaZAWOWA baada ya kufika hapa tumejionea wenyewe baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa hatujapata habari zake, na nyingi zao hazituhusu sisi kama ZAWOWA moja kwa moja, lakini tumeamua kuzichukua kwa ajili ya kuzifanyia kazi kwa kuwapelekea wahusika. Kwa mfano hapa tuna changamoto kubwa ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo swala kama hili inabidi tuwasiliane na taasisi ambazo zinahusiana na masuala ya ulemavu kwa ajili ya hatua zaidi, na tumejionea kwa macho yetu kweli walemavu ni wengi na wana mahitaji mengi sana. Lakini pia tumeona kuna wana vikundi ambao wanahitaji misaada kutoka kwa serikali kuu. Kwa hiyo hili nalo tumelichukua sisi kama wanaZAWOWA kwa ajili ya kwenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasiliana na hawa watu ambao wanahusika na kutoa mikopo kwenye vikundi vya kina mama na wajasiriamali ili waweze kujiendeleza zaidi.
Mapema nao baadhi ya wanakijiji waliopatiwa msaada huo walipata nafasi ya kuelezea changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili katika maisha yao ya kila siku mbele ya uongozi wa shehia na taasisi ya ZAWOWA.
Tuna banda letu skuli, tunataka kusaidiwa. Yaani tunauza biashara, wafanya biashara skuli, tusaidiwe lile banda. Kama siku za mvua kama sasa hivi tunapata shida. Tunauza chini ya miembe, lakini banda tushaanza lakini hatujalimaliza. Nalo pia ina maana hii changamoto kubwa ya kwangu. Ikisha vile vile na mimi na mtoto mlemavu balehe tu, pia nataka na mimi nisaidiwe vile vile.
Changamoto ndo hali kama hii, sina pa kukaa, nyumba ikinyesha mvua imo ndani, halafu na watoto wamekuwa wote wanategemea mie, baba mtu ndo na vile vile masikini, lakini si kama tutasema mume wangu mtu mzima, lakini changamoto zote zinasubiri mimi, watoto kwenda skuli, kwenda vyuoni. Kama sasa hivi mwanangu anasoma akaripiti, anasoma skuli, lakini sasa fomu ishakuwa mbovu na pesa sina, sina chochote.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho, Sheha wa Shehia ya Kikungwi Mohamed Haji Ushahidi amesema wamepata faraja kuona taasisi kama ZAWOWA kujitolea kusaidia kundi kubwa la kina mama ili waweze kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Hii taasisi ya ZAWOWA mimi sijui nipe shukrani za aina gani, na naona niwape jina ambalo lilokuwa sahihi tu, asante, kwa kuona kwamba Kikungwi ni sehemu ambayo ya kwenda kuwaona na kufanya nao mahojiano kwa kupata changamoto za wananchi wa Kikungwi.